Imekaa vizuri sana hiyo kwamba hata kama hujaanza, wewe una ndoto pia ya kufanya, una uwezo wa kupata huo mkopo, inategemea na andiko lako ambalo unaandika.
Uko sawa.
Kabisa.
Okay.
Turudi kidogo kwenye masuala ya mgao sasa wa mirabaha ya tozo pamoja na ya hakimiliki. Mtu anaweza akajiuliza kwanza tozo ya hakimiliki ni nini? Tumsaidie kwanza kabla hatujafika huko mbele. Tozo ya hakimiliki ni nini?
Sawa, asante. Tozo ya hakimiliki ni tozo mpya kwanza, naweza nikasema ni tozo ambayo inatokana na vifaa vinavyotumika kwenye kuzalisha, kuhifadhi na kusambaza kazi za sanaa na maandishi. Tozo hii inatozwa 1.5% ya bei ya thamani ya kila kifaa kinachoingizwa nchini ama kuzalishwa nchini. Sawa. Tozo hii inakusanywa na Mamlaka ya Kukusanya Kodi Tanzania TRA, na inapokusanywa huwa inarudishwa COSOTA ili sisi tuweze kuirudisha sasa kwa wanufaika. Yeah.
Yaani mfano mimi ni director wa movie.
Ndio.
Nimeenda Marekani nikaagiza zile kamera za Red, sijui 4K, sijui nini. Kwa hiyo nikizileta kuna kiasi cha pesa cha 1% nakatwa na TRA. Then TRA wanawaletea COSOTA. Then COSOTA wanampa nani?
Aha. Alikuwa naendelea hapo, labda sikuvitaja vifaa ambavyo vimepitishwa so far mpaka sasa hivi na sheria.
Okay.
Sheria imepitisha vifaa 13 ambavyo hivyo vikiingizwa nchini ama vikiwa assembled, kwamba vikiundwa hapa hapa nchini ndo vinatozwa ile 1.5%. Sasa kwenye orodha hapo nitavitaja. Tuna kifaa kama redio inayoweza kurekodi, TV inayoweza kurekodi, kinasa sauti cha analojia, tuna santuri, tuna jukebox, tuna CD, zile CD za kawaida, tuna DVD, tuna CD kopia ile ya kukopi CD na tuna DVD kopia tena, tuna MP3 player na tuna mini disc.
Of course.
Hivyo ndo ambavyo vikiingia au kwamba vikiagizwa nje ya nchi kuja Tanzania au vikiwa assembled, kwa maana kuna vifaa vingine ambavyo vinakuwa vinaungwa hapa hapa, ndo vinatozwa 1.5% na TRA. Yeah.
Ambayo inarudi COSOTA.
Inarudi COSOTA kama sisi, yani kama custodian wa hiyo pesa au mrabaha, of which mwishoni sasa wanufaika ni nani? Wanufaika ni wasanii na wabunifu wa kazi za sanaa na maandishi.
Okay. So kulikuwa na utaratibu mwingine pia wa kusikiliza kazi za msanii zinapopigwa sehemu. Mfano labda kwenye taasisi za umma na niliona mkutano mmoja ulifanyika, amini press moja ilifanyika na naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mwana FA, alieleza kwamba kuna serikali imeanzisha sasa utaratibu rasmi wa viwanja vya ndege. Inapocheza wimbo basi kuna pesa moja kwa moja inatakiwa iingie kwa msanii. Lakini vile vile nilikuwa nafuatilia wakati Mheshimiwa Mwakyembe ni waziri mwaka 2020, alikuwa anaelezea namna ambavyo serikali inataka sasa kuconnect, kuweka mikataba ya Tanzania na mataifa mengine ili nyimbo za wasanii wetu wa ndani zinapochezwa basi kiasi cha pesa kirudi hapa Tanzania na wasanii hawa wanufaike, kwa sababu nyimbo zetu sisi hapa zinasikilizwa nje na zinafika kwenye mataifa mengine. Utaratibu huu wa kupata pesa umefikia wapi? Ukiongezea pia na huo wa kukusanya hizo pesa ambazo zinatoka kwenye vifaa mbalimbali.
Sawa, kama nilivyoanza mwanzo, tunasema tozo hii ya hakimiliki copyright levy ni chanzo kipya cha mapato au ni aina mpya ya mrabaha. Kwa hiyo awali hapo tulikuwa na mirabaha ambayo ilikuwa inaendelea kukusanywa na kugawa, ambayo tunasema inatokana na matumizi kwa umma, public performance. Sasa mtakumbuka mwaka 2022 kulikuwa na mabadiliko ya sheria, sheria ya fedha namba 5 ilikuja kubadilisha sheria yetu mama sisi ya sheria ya kimiliki na haki miliki, ambako COSOTA tulipunguziwa lile jukumu la kukusanya na kugawa mirabaha. Likapewa sasa makampuni binafsi ya wasanii na wadau wenyewe. Yaani zamani COSOTA ndio ilikuwa inafanya hiyo kazi au hilo jukumu la kukusanya na kugawa mirabaha kwa wasanii. Lakini baada ya 2022 maanake lile jukumu sisi tukavuliwa au tukapunguziwa. Sisi tumebakia kama walezi au wasimamizi wa haya makampuni sasa ambayo yanakusanya na kugawa mirabaha.
Na kuleta pesa.
Sawa.
Na ni kwa nini zile njia za awali zilikuwa zimeshindikana kwa sababu ya kufanya monitoring na nini? Kwa sababu sikuona progress yake kusema za ukweli, na ukijaribu kuangalia nyimbo nyingi za wasanii zilikuwa zinachezwa kwenye maeneo tofauti tofauti, sio tu airport. Ukiangalia kwenye SGR zinasikika, hizi mabasi yaendayo kasi Dar es Salaam na maeneo mengine. Ulikuwa utaratibu mgumu wa kupata hizo hayo makusanyo?
Hakukuwa na ugumu isipokuwa si nahisi ni sababu na wadau nao ndo wahusika. Kwa hivyo kwenye discussions na serikali na nini wakaleta pendekezo, kwa nini hili jukumu tusipewe sisi wenyewe wadau ambao ni wasanii ambao tunajua kabisa ngoma zetu zinachezwa wapi na wapi, nani anazicheza, ili sisi iwe rahisi kuweza kumonitor, kufanya monitoring za kazi zetu zinavyotumika. Ndo.
Kwa hiyo sasa hivi wenye jukumu la kujua kwamba wimbo wangu umepigwa labda airport Kenya ni msanii mwenyewe kwa kushirikiana na mataasisi.
So msanii mwenyewe kama msanii mwenyewe, yaani hizi kampuni sasa hivi zenye zilizopewa jukumu la kukusanya na kugawa mirabaha, ukiangalia founding members wake ni wasanii.
Okay.
Yeah. Kwa hivyo wasanii wenyewe sasa ambao wanaona sasa uzito na wana uchungu na hela yao, wanaingia sasa, wamepewa lile jukumu rasmi. Sisi tunakuwa kama tunawasimamia, mfanye kazi kwa misingi ya sheria, kanuni na taratibu zinavyowataka. Yeah.
Na hizo pesa zinakuwa zinaletwa pia kwenu zinapopatikana ama wanagawana wenyewe huko huko zinavyoingia?
Aha, sasa kwa hizi ambazo zinakusanywa na makampuni wenyewe huwa wana utaratibu wao ambao wakishauandaa lazima walete mpango kazi COSOTA tuweze kuupitia na kuweza kuridhika vigezo watakavyoweka na namna gani watagawa zile pesa na yani shughuli nzima watakavyojiendesha. Lakini kuhusiana na viwango na taratibu zingine za ugawaji ni lile kampuni lenyewe ndo linasimamia kila kitu. Sisi tunakaa kama kuoversee au kusimamia.
Okay.
Ndio.
Sawa. Hapo hapo kwenye mirabaha.
Ndio.
Ah, okay.
Inawezekana nikakurudisha nyuma kidogo lakini utanisaidia kujibu.
Haina shida. Haina shida.
Mirabaha kama sijakosea ndo ya kwanza 2022.
Ya tozo.
Ya tozo.
Ya tozo.
Ya tozo.
Ambacho ni chanzo kipya.
Chanzo kipya ndio ya kwanza 2022.
Ndio ya kwanza inagawiwa, ndio.
Okay. Sawa. Sasa 2022, by the way hongereni kwa sababu wasanii walipata pesa.
Of course.
Asante.
Japo kuliibuka mjadala kidogo, wengine hawakupata.
Wengine walipata 30,000.
Na
Ah, jamani.
wengine 100,000, Alikiba alipata milioni almost 7, wakina Rose Muhando na vitu kama hivi.
Ndio. Ndio.
WCB record label ambayo inaaminika pia imetoa wasanii na ina contribute kwa kiasi kikubwa kodi na nini.
Ndio.
Ule mwaka hakuna msanii yeyote ambaye alipata hiyo pesa, na ilipelekea hata meneja wa Diamond kipindi kile akatuma kijembe kidogo baada ya Alikiba kupongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwapatia hiyo mirabaha.
Mirabaha.
Babu Tale tena kumbuka aliandika akasema mwanzo mzuri kitu kama hiki, lakini mifumo kidogo haikuwa sawa sawa. Natamani kujua kilitokea kitu gani kipindi kile.
Kwenye hilo napenda kwanza, kwa sababu tumepata fursa leo hapa, napenda niweke kitu kimoja sawa. Mirabaha inatokana na matumizi ya kazi. Yaani nikisema inatokana na matumizi ya kazi, kuna maeneo ambayo kisheria yanaruhusiwa, yani tunaruhusiwa kwenda kuchukua taarifa za kazi hizo ambazo zinatumika. Au naweza nikaliweka hivi kwamba matumizi ya kazi za wasanii yanatakiwa yawe kama hivi Bongo FM hapa mnapotumia kazi, lazima muwe mna kibali cha kuweza kutumia hizo kazi. Nikisema kibali namaanisha leseni. Yaani kuna taasisi au mamlaka imepewa hilo jukumu kwamba kutoa leseni au ruhusa ya Bongo FM kutumia kazi za
Kutumia nyimbo za wasanii hao.
Wasanii.
watu fulani. Lakini kuna mnachangia kidogo hela kwa mwaka mzima.
Okay.
Sasa kile mnachokichangia ndo huwa kinakusanywa na kurudishwa COSOTA au kwa makampuni kama mrabaha.
COSOTA. Okay.
Sasa tunajuaje msanii X
Amesikilizwa sana.
ni huwa tunaomba taarifa kwa hivi vyombo ambavyo au zile sehemu ambazo tunaruhusiwa kwenda kukusanya mirabaha.
Okay.
Sawa. Sasa inawezekana nyimbo ndio wewe msanii umetoa nyimbo, Lakini kwenye zile sehemu ambazo wako watu wameenda kupita kuchukua taarifa za matumizi ya kazi haujaapia.
Mm. Okay.
Sawa?
Mm.
Obviously taarifa zikienda kuingizwa kwenye mfumo wa kugawa hautotokea. Kwa
Mm.
Okay.
sababu gani? Ndio unaweza kuwa umetunga nyimbo, unaweza kuwa umetunga nyimbo lakini zipo kwenye makabrasha, hazisikiki.
Mm. Mm.
Sisi tutapataje taarifa ya kwamba nyimbo yako imetumika?
Mm.
Kwa hiyo napenda hicho kitu nacho kieleweke kwamba mrabaha mtu anaopata kutokana na taarifa za matumizi ya kazi yake.
Lakini kwa miziki kama ya Diamond pamoja na Zuchu kipindi hicho ambao walikuwa wanalalamikiwa kwamba hawakupata kitu, nyimbo zilikuwa zinapigwa vizuri tu kwenye radio na maeneo mengine.
Mm.
Kuhusiana na Diamond kukosa mrabaha, hilo siwezi nikalisema kwa affirmative kabisa, kwa sababu sina kumbukumbu za kwamba, kwa sababu kunakuwa na orodha ya wanufaika. Sasa mpaka nijiridhishe bwana ni msearch Diamond kweli hajapia kwenye mrabaha hapa, na
Hakuwa pia kabisa.
hiyo unasema brother.
Watu wa COSOTA wenyewe hawajui.
Nyinyi wenyewe hamjui.
Mimi binafsi yangu hapa kwa sababu sina zile data za kusema bwana niweze
Moja kwa moja.
Mpaka uwe na data.
kumsearch ni muone.
Yeah.
Mpaka uwe na data.
Naweza nikasema bwana Diamond ametokea, kumbe kweli kwenye taarifa hayupo.
Mm. Mm.
Yeah.
Nikabeba mimi liability.
Okay, mnapata nafasi ya kuzungumza. Mfano hata kwenye playlist ya Steve International ya kwanza sijamsikia mfano Zuchu, sijamsikia Diamond, sijamsikia Aslay na watu wengine. Maana yake mkichukua data kama hivi inakuwa ni kwamba fulani hajasikika, so hatuwezi kumpatia pesa. Nataka kwanza mimi nijue mnakusanya kwa mwezi, kwa miezi kadhaa, kwa mwaka. Lakini pia mnaporudi sasa kuzungumza na hawa wasanii ambao maybe wamewafuata, bwana mbona mimi sijapata mrabaha wakati nimeachia ngoma yangu kali nafanya vizuri, ipo kwenye digital platform, kwa sababu wasanii wao wanajipima ukubwa kwa kuangalia YouTube imefanyaje, Instagram imeendaje, challenge imeendaje na sehemu nyingine.
Ndio.
Uniambie kama huwa mnazungumza nao kwamba bwana mimi nilipita kituo A wakasema hapa bwana wewe umepigwa mara moja kwa mwaka. Nikapita kituo B wakasema hapa kwa mwezi mara moja. Nikapita kituo C ndo hawajakupiga kabisa. Nikapita sehemu fulani wenyewe ni mshabiki wa Aslay, kwa hiyo wewe Mbosso hujasikika kabisa. Mnazungumza nao pia kuhusu hilo?
Kwanza mimi naomba niongee hapo kidogo, nichangie
Na kwenye
Karibu
hapo.
maiki.
sana.
Ehe.
Sogea kwenye maiki kidogo.
Natamani nichangie hapo kwa kutofautisha mirabaha yote ni mirabaha.
Mm.
Although sasa hivi tumekuja na mrabaha wa tozo ya hakimiliki.
Mm.
Tofauti ya mrabaha wa tozo ya hakimiliki na mrabaha wa matumizi ya kazi za sanaa ipo hapo. Huko nyuma ndo kama mwenzangu alivyoanza kuzungumza, tulikuwa tukifanya sisi makusanyo ya mirabaha.
Mm. Mm-hmm.
Tulikuwa tukifanya sisi tunakusanya na kugawa mirabaha. Wakati huo tulikuwa bado hatujaanza kukusanya tozo za hakimiliki.
Mirabaha za kimiliki ndio.
Ilikuja baada ya mabadiliko ya sheria ambayo ndio hii mwaka 2022. Kwa hiyo hii tozo ya hakimiliki inatokana peke yake na vifaa ambavyo vinatumika kubebea na kutunza kazi za ubunifu.
Ubunifu.
Tofauti na mirabaha ambayo tulikuwa tukifanya kule mwanzo kabla hatujaanza kurudisha majukumu
Nyuma.
Ukusanyaji.
ya kwa taasisi za kwa wabunifu wenyewe, ilikuwa bado wakati huo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi na hapa tunapoelekea kwenye huu mgao wa tarehe 18 ni kwa mgao wa tozo ya hakimiliki pekee kwanza.
Mm.
Kwa sababu tayari kuna mabadiliko ya sheria ambayo ili jukumu la kugawa, la kukusanya na kugawa mirabaha tumelirudisha kwa wabunifu, ambayo bado linafanyiwa mchakato.
Okay. Mm. Mm. Aha. Marekebisho.
Ni mwaka 2022 bado mambo yanaenda kuwekwa vizuri.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi tarehe 18 tunaenda kushughulika na mgao wa tozo za hakimiliki ambazo ndio zinatumika, ni kutokana na vifaa ambavyo vinatumika kubeba, kutunza na kusambaza kazi za wabunifu. Kwa maana kwanza kama ambavyo aliongea mwenzangu kwamba kila kifaa ambacho kinatumika kubeba na kutunza na kusambaza kazi za hakimiliki kinatozwa 1.5%.
Mm. Of course. Mm.
Kwa hiyo ndio hizo pesa ambazo zimekusanywa ndio hizo tunaweza kufanyia mgao tarehe 18.
Kwa muda gani mmekuzikusanya hizi pesa? Na natamani kujua ni kiasi gani cha fedha za tozo kinawenda sasa nyie kwenda kutoa.
Aha. Ni tangu mabadiliko ya sheria yalivyopitishwa mwaka 2022 ambayo rekebu yake ilikuwa ni mwaka 2023. Kwa maana hiyo ni makusanyo ya mwaka 2023 na 24 ndio mgao unaenda kufanyika, ambayo kiasi kilichokusanywa Ambacho kinatarajia kwenda kugawiwa ni zaidi ya bilioni 1.
Okay.
Okay, natamani kufahamu hapo ni wasanii wa namna gani ama wapi ambao wataenda kupewa, ama kila msanii ambaye anatambuliwa na Baraza la Sanaa.
Hapana. Hapana. Serikali inatambua kwamba yaani Tanzania kuna wabunifu ni wengi sana, lakini kwanza kabisa wabunifu ambao wanaenda kunufaika na huu mgao ni wabunifu wa kazi za mziki, kazi za filamu, kazi za maandishi, kazi za sanaa ya ufundi na sanaa ya maonyesho.
Maonyesho.
Lakini kuna vitu vya kuzingatia ili kuhakikisha kwamba anapata huo mgao.
Qualification zao, maana asije akatokea mtu akakosa akasema bwana mimi mbona msanii
Ndio.
Mi nitalia.
na mwisho wa siku sijapata. Kwa hiyo ni vizuri ukaweka wazi ni nani effective anaweza kapata.
Ndio. Unajua kuna mtu anaweza akawa anafanya ubunifu lakini kuna vitu hafahamu, yeye akaamini kwamba anatakiwa tu yeye aingie kwenye orodha ya mgao. Kwanza kabisa anatakiwa kazi yake iwe imechezwa, kazi yake iwe imeonekana, imepita katika yale maeneo ambayo sisi tunapita. Lakini pia lazima awe ametambulika, kurasimisha kazi zake. Kwa sababu sisi tupo ofisini, sawa ndio tunapita, tunatoa elimu, tunatambulisha watu wafahamu, lakini lazima utambulike. Kwa hiyo lazima uwe umesajiliwa. Tutakuangalia kwenye database. Siku hizi tunatumia technology, tuna database ambayo unatakiwa uonekane, tukuone sasa tunaye mtu wetu hapa anatakiwa apate chochote.
Okay.
Lakini sasa umefanya kazi yako huko huko mtaani, nyumbani, hujatoa kazi yako, hatujakuona, hujafuata utaratibu, ni ngumu kukufuata huko uliko wewe tuweze kusema tukupe mgao.
Kwa sababu mimi nauliza hivi, mwaka hii miaka ya karibu Baraza la Sanaa limekuwa likisisitiza sana wasanii kutambuliwa
Ndio.
Yeah.
na mamlaka husika.
Ndio.
Of course.
Kwa maana sasa hiyo wanakuwa wanalipa kodi, lakini vile vile wanajishughulisha kwenye masuala ya kiserikali. Na tunatambua Tanzania tuna wasanii wengi sana, ukiachana hawa ambao tunaita A-list wanafahamika na kila mmoja, wapo B-list ambao pia wanatambuliwa na mamlaka husika.